Haya, ushamaliza kulia, si ndio? Sasa nataka unieleze tena, unieleze kwa utuo uko kwenu ulikotoka na huo uchuro ulokuja kuniletea hapa kwenye huu mji wangu mimi. Uko kwako kafa baba yako, kafa mama yako, au amekufa nani mpaka uchuro huo uje kuniletea kwenye mji wangu mimi?
Sio hivyo mama. Mwanao Sadi. Mama, mwanao Sadi ameniletea barua nyumbani kwetu. Anataka nioe. Mami, siko radhi kuolewa na Sadi. Na hii ndo sababu nimekuja nalia kwako. Mimi simpendi mwanao.
Hivi we mtoto unataka kunichezea akili yangu eh? Unataka kunichezea akili yangu, si ndio? Ukaniona na mimi za mwamwa kama vile wewe, si ndio? Wewe mpaka afikie mwanangu mimi kuleta posa kwenu, ina maana tayari mmeshakubaliana. Alafu huyo Sadi yeye aje alete posa kimya kimya, kisirisiri, bila mimi mama yake niliyomzaa sijui lolote wala chochote. Alafu huyo Sadi yeye alete posa kwenu, yeye hajui kama wewe ni malaya sugu ulioshindikana, unatembea mpaka na rafiki yake. Hilo halielewi.
Mama.
Mama nini? Nani asokujua wewe kama ni gumegume ulioshindikana na mitume? Asokujua wewe nani? Eh? Au ukaona kwamba hizo ziki zenu sasa wazazi wako wakakushauri, mtoto wetu usikubali maskini, ibidi umkubali yule kijana kwa sababu ana hela, uende pale tutamalizia shida zetu, si ndio? Mkapanga uko na wazazi wako. Kwa sababu kwanza nikianza kuzumu, yani nikizumu ile familia yenu, nikiweka hapa kwenye kiganja changu, kila ninachonusa hapa ni ziki. Mkitoka kamasi ziki, mkitoka jasho ziki, mate yakidondoka ziki. Kila kitu nyewe mnanuka ziki na kabadi, yani sio ziki tu, mpaka na kabadi. Mkaona hizo kabadi zenu mje kuzimalizia hapa kwangu, si ndio?
Mama, inatosha sasa. Huyo ndio chaguo langu.
Jamani raha, nasikia raha leo ukitachi touch my body, nasikia raha. Ni mwenzako, yani kwako nimefika, ukinigusa yani kama umenishika, penzi lako yani tamu kama pizza, kwa kweli unajua kunichombeza, oh my love.
Yaani nikwambia wewe unaniharibia mimi ndoa yangu. Wewe ndoa yangu. Yaani unajua nimetumia muda mrefu sana kutengeneza ndoa yangu. Hivi unajua ni umbali gani ambapo tumetoka mimi na mke wangu? Leo uje kusikia hivyo. Leo uje umbali gani? Sasa nisikilize. Kuanzia leo sihitaji kuiona sura yako kwenye nyumba yangu. Sio mwana vizuri eh? Sihitaji kuiona sura yako kwenye nyumba yangu. Nitakuchakaza chakaza. La sivyo nitakuua kabisa wewe mbwa wewe.
Naomba unisamehe.
Sasa basi, kinachotakiwa ubebe kila kilichokuwa chako, uondoke kwenye nyumba yangu.
Huyo haendi popote.
Hebu angalia jinsi ulivyokuwa mnyama. Pamoja na matendo yote uliyomtendea huyo binti, lakini bado unaendelea kumburuza kama nguruwe. Mbona una roho mbaya sana we baba? Hujui kama huyo ana mtoto tumboni?
Sasa basi, kama ulitegemea nitaondoka ili uendelee kumtesa huyu mtoto wa watu, kuanzia leo katoa vitu vyako chumbani kwangu, huvihamishie kwa Kidawa. Na Kidawa, kuanzia leo utahamia chumbani kwangu na utakuwa unaishi chumbani kwangu maisha yako yote. Usiogope mdogo wangu, mimi nipo hapa, nimekuja kwa ajili yako. Kuanzia leo utakaa hapa na utajifungua salama usalimini. Usimwogope huyu, hawezi kufanya chochote.
Mama, maneno gani haya kumwambia mkweo? Alafu mama, naomba utambue, huyu ndio mwanamke ambaye mimi ninampenda kwa dhati. Lakini hutaki kunielewa. Mbona hukuchaguliwa kuwa na baba? Hebu niache basi na mimi nifanye maamuzi yangu.
Eti Salama. Salama gani? Hapo hakuna salama zaidi ya Salama. Alafu chaguo lako hili kurung'unyu hili liloshindikana na wadumu, wewe ndio iwe chaguo lako. Eh? Usichokijua ni kwamba wewe ulivyoondoka tu Ulaya, huyu Salama wewe unaomuona Salama ndio aligeuka kutembea na rafiki yako huyo P. Hivi kama una akili timamu, mwanamke ambaye tayari ulishakuwa naye amerudi ametembea na rafiki yako.
Mama, mimi sitaki kuyasikiliza hayo. Hayo alishapita. Ametembea na Pidi, ametembea na nani? Mimi bado nampenda Salama mamangu. Salama. Usimsikilize mama.
Mimi niko radhi kukupa unachotaka, nataka uwe wazi ili usije niacha. Heshima yangu ilinde, ichunge, ishike, itunze.
Kaka, mimi nimefanya kama ulivyoniambia. Baada ya Dorry kweli jana kurudi, mimi sikumwambia kabisa yale yote niliyoyaona kule bichi. Lakini kinachoniumiza akili, amenipa mtihani mzito sana. Hivi imekaaje yeye na dada wa kazi walale kwenye chumba changu, kitanda changu, alafu mimi nikalale kwenye chumba na kitanda cha dada wa kazi? Hii imekaaje?
Ananichiti, ananisaliti, kwake sishauliki, labda mwenzangu kashanilia vijiti, ndo maana nabaki kwenye duara, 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 duara.
Unajua Bwana Zwudu, kuna jambo lazima ulielewe. Unajua mke wako umemuumiza sana. Tena umempiga matukio yani back to back. Si umenielewa vizuri? Tukio la kwanza baada ya yeye kuondoka kwenda kwao, kulala ndani siku zote, siku 14. Kulikuwa kwa mchepuko wako. Si umenielewa vizuri? Kwa hiyo hapo umemuumiza mno.
Unajua Bwana Richi, mimi ndio maana nitaka haya mambo tuwe tukawazungumzie baa, tunapata vitu vyetu huku.
Naomba unielewe jambo moja. Kuna wakati inabidi tu utumie akili ya kuzaliwa. Sijui umenielewa vizuri. Mimi nafikiri swala la kwenda baa tutakuwa tunazidi kuharibu akili zetu.
Jambo la msingi, wewe unatakiwa utulie, ujaribu kutengeneza hili swala ndoa yako iweze kukaa sawa. Jambo lingine ambalo nataka nikwambie, hii ni kwa sababu ya kuwa makini kwenye ndoa yako ili isijirudie hili. Siku 14 mke wako ameondoka, hukuwahi kulala nyumbani hata siku moja. Upo kwa mchepuko wako. Jambo lingine la pili, kwenda kutembea na yule dada wa kazi na kumpa ujauzito.
Mama, mimi kama nilivyokuambia, sitaji ndoa kwa mwanao. Siko tayari kabisa kuwa naye. Mama, huyo pia unamzungumzia, najua fika ni rafiki yake Sadi, ila ni mwanaume ambaye halauthamini upendo wangu kwake. Mama, mwanao Sadi nilimpa mtihani mdogo sana. Nilimwambia nina mimba. Unajua mwanao alifanya kitu gani mama?
Mimi sitaki kujua.
Sawa mama, usijue. Ila Sadi sio mwanaume sahihi kwangu. Hanifai kwa chochote. Sadi alinikimbia mimi hali nimemwambia ni mjamzito. Mama, yule pia unayemuona ndio alionionyesha mimi mapenzi ya dhati, kunithamini na kunijali kwa kila kitu. Ndio maana mapenzi yangu yote nimehamishia kwake. Sadi, nazungumza kwenye nyumba yenu leo hii mbele ya mama yako. Siku ulionikimbia na kuniacha na ujauzito ndio siku nilikutoa kwenye moyo wangu. Sikupendi, sikuhitaji na sitaki kuwa nawe karibu. Mama, na siri nimeeleweka.
Salama. Salama. Salama.
Salama nini bwana tena na hilo gumegume? Ili nilikurungunyu tu liloshindikana na wahudumu, lisikusumbue akili. Achana nalo.
Mama, mimi nampenda Salama.
Hivi unalipenda mwanamke ambaye hata halina mfano, halina nidhamu hata theluthi. Yaani ile tone. Toto ambaye halieleweki, halina adabu, halijafundwa.
Mama, mbona unapenda kunipangia? Mimi nampenda Salama, mbona ukuchaguliwa kuwa na baba?
Sikia nikwambie. Salama atakusumbua akili yako. Mimi ndo mama yako na mimi ndo nakueleza neno langu la mwisho. Salama achana naye. Wanawake wako wazuri tu, tena wengi. Niache mimi mama yako. Top in town. Nitakuletea mwanamke. Mwanamke mwenye sifa zote za kike. Binti mwanamwari Kigori. Mwenye adabu na heshima zake, aliyefundwa. Achana na hilo kabapori wewe.
Sitaki mama. Kwani unalazimisha? Mimi nampenda Salama.
Hayo matukio mawili ni matukio makubwa sana kwenye ndoa yako, na hilo ndio pigo kubwa sana ambalo umempiga mke wako. Sasa hebu chukua hili, ingekuwa ni wewe ingekuwaje? Halafu swala lingine, naona sasa hivi umeamua kunigombanisha na watu wangu wa karibu. Yule dada ambaye tulimchukua kidawa tukampeleka kule akaishi, imefikia hatua sasa hivi mimi nimemblock. Upeleki matumizi, hujawahi kutoa pesa yoyote, Hata yule Kidawa kwa sasa humjali kwa lolote.
Mapenzi yanautesa wangu mtima, mwenzenu nina kidonda, hiki kidonda sijui lini kitapona.
Sasa kwenye hili ndugu yangu, unapaswa kujipanga upya na kuanza upya kuitengeneza ndoa yako. Halafu kitu kingine ambacho ukijui, hivi vitu tunafanya kwa kutumia akili. Hata mimi unavyoniona hapa nina mchepuko wangu.
Mapenzi yananichanganya sana kichwa, mapenzi yanautesa wangu mtima, mapenzi yananichanganya sana kichwa, mapenzi yanautesa wangu mtima, mwenzenu nina kidonda, hiki kidonda sijui lini kitapona.
Unawaza nini mdogo wangu? Nakushukuru sana dada yangu. Wewe ni mwanamke ambaye umenifundisha vitu vingi kwenye haya maisha. Na sijui nikupe kitu gani. Kila kitu nitakachokupa nakiona kidogo. Wewe ni mwanamke jasiri sana. Umenifanyia vitu vingi. Umenifanya mimi leo naishi kwa furaha. Kwa vitu ambavyo nilivyovifanya, nisingestahili leo mimi niwe hapa. Lakini hujawahi kunitupa hata siku moja. Kwenye shida, raha, upo na mimi siku zote. Wewe ni zaidi ya dada. Ni sasa kama mama wangu. Nakushukuru dada yangu.
Usijali mdogo wangu, wanawake tukishikamana tunaweza. Nimeishi na wewe kwa muda mrefu sana, sijawahi kukuona hata siku moja kumtamani shemeji yako, hata kumkaraisha kwa vyovyote vile. Mimi najisikia aibu sana eti leo nikisema nikurudishe kwenu, mume wangu mimi ndo kakubaka. Kweli? Hapana mdogo wangu. Alafu isitoshe yule ana kesi ya kujibu. Nakupenda sana mdogo wangu, na nakuomba usitumie fursa hii vibaya. Siri hii iendelee kubaki humu humu ndani.
Hapana dada. Mimi ndo sababu mpaka wewe leo uelewani na mume wako. Kila siku mmekuwa watu wa kugombana, sababu ni mimi dada. Naomba unisamehe.
Hapana mdogo wangu, hakuna sababu wewe ya kukufanya uombe msamaha. Na sisi mbona tuko sawa, na ndio maana tumepika chakula na tumemwachia chakula. Hili liwe kama funzo, ili ajue thamani ya mwanamke na sio kuwa naye tena kwenye mahusiano mpaka atakapotambua kosa lake. Na kama hatotambua kosa lake, ikibidi tuachane.
Mapenzi yananichanganya sana kichwa, mapenzi yanautesa wangu mtima, mapenzi yananichanganya sana kichwa.
Sijui umenielewa vizuri. Lakini siwezi kuruhusu swala la mchepuko lifike kwenye familia yangu. Sijui umenielewa vizuri hapa. Lazima hivi vitu kivifanya fanya kwa akili kubwa, tuheshimu familia. Sijui umenielewa? Lakini mwenzetu, kwa sababu wewe ni mwanaume ukaamua kufanya unavyojua wewe, sasa hiki kinachotokea hapa, Hiyo ndo faida ya kile ulichokuwa unakitafuta.
Sasa bwana Rich, wewe unanisema. Wewe unanisema. Na nimekuiteni hapa au nimekuita wewe hapa uje ili nisaidie kupata njia. Nifanyeje ndoa yangu ikae sawa, lakini unachokifanya wewe unanisema.
Bwana Zwudu, nyie wote punguzeni jazba. Relax. Yaani bwana Rich umenisikitisha sana. Yaani kabisa unajitapa mbele za watu, unatembea kifua mbele. Kwa unamsaliti mkeo? Hata kama unamsaliti kwa akili. Usaliti ni usaliti tu ndugu yangu. Haijalishi umefanya kwa akili au kwa njia gani. Na dhambi ya usaliti ni mbaya sana. Haifutiki. Hata ukipotea kwenye uso wa dunia, itakuandama huko huko ulipo. Sasa hapo kuna mambo mawili. Aidha huyo mkeo uliyemuoa ni msaliti kama wewe, na kama si hivyo, basi ipo siku atagundua makosa yako na atajaribu kulipa kisasi. So hiyo ni karma, na one day itakurudia. Nikirudi kwako Bwana Zwudu, kwa hiyo wewe unaamini suluhisho ya maswaibu yote unayopitia ni kwenda baa na kulewa? La hasha. Nikwambie tu kwa familia ndo msingi wa kila kitu. Kwa hiyo kila hatua utakayochukua kwenye maisha yako ina athari kwa watu wengi sana, kuanzia kwa mke wako, watoto wako na huyo binti uliyempa ujauzito. Kwa hiyo hapo suluhisho la amani na busara linahitajika. Na wanasemaga ukiona wingu kubwa limetanda, basi ujue kuna mvua inakuja. Na kwa kuwa ulidharau kubeba mwamvuli, hali unajua kuna mvua inakuja, basi lazima uwajibike na makosa yako. Iache mvua ikunyeshee.
Mapenzi yanautesa wangu mtima, mwenzenu nina kidonda, hiki kidonda sijui lini kitapona.
Kwa hiyo hapo jambo la kiungwana ambalo naweza kukushauri, maana siku zote muungwana akivuliwa nguo hasimami bali huchutama. Kwa hiyo hapo jambo la msingi ni wewe kurudi kwa mkeo, jishushe, muombe msamaha, muonyeshe upendo wa dhati, nyenyekee kwa namna yoyote ile. Mimi na imani atakuelewa tu, kwa sababu kosa ni ukurasa mmoja tu wa maisha, ila familia ni kitabu kamili. Kwa hiyo kamwe usikubali kupoteza kitabu kamili kwa sababu ya ukurasa mmoja tu. Akili kumkichwa.
Wangu, ama hakika hiki chakula ni kitamu sana. Tena sana. Yaani wewe ni zaidi ya kujua. Ila nisimalize maneno yote. Nisije nikakuvimbisha kichwa, ukavimba kichwa, kesho nikala chakula kibovu.
Kama unavyonijua mke wako, sina shombo. Nikiingia jikoni wanaingia jikoni haswa.
We.
Ni kweli dada, kipindi nakuja hapa nilikuwa siwezi kupika chakula chochote kile. Lakini kupitia wewe umekuwa ukinifundisha jinsi gani ya kupika chakula. Asante sana kwa hilo.
Jamani raha, nasikia raha leo ukitachi touch my body, nasikia raha ni mwenzako, yani kwako nimefika, ukinigusa yani kama umenishika, penzi lako yani tamu kama pizza.
Mke wangu.
Vipi? Nahisi atakuwa amelewa.
Amelewa?
Mke wangu,
Unasemaje?
nakiri nimewakosea, na kwenye hili mimi nina hatia. Na kuomba mke wangu, mwache Kidawa alale huko, alafu mimi na tukalale kule. Kulala peke yangu usiku utakuwa mrefu sana. Dorry, mke wangu, mimi ni mumeo tena wa ndoa. Sasa unanipitisha kwenye majaribu ambayo siwezi kuyavuka. Hebu niokoe kwenye hichi kifungo. Tambua kwa mimi bila wewe siwezi. Dorry,
Natamani nimsamehe, lakini anastahili kuishi hivi.
Mapenzi yanautesa wangu mimtima, mwenzenu nina kidonda, hiki kidonda sijui lini kitapona. Huyu ninampenda, bila ya kosa penzi langu kalitenda.
Kila siku tunaishi kwa mashindano.
Lichi.
Nini shida tena Zarina? Tumeshazungumza kila kitu, tumemaliza. Unataka nini tena? Saizi huu muda natakiwa mimi niende kwa mke wangu.
Lichi, wewe unadhani tumemaliza nini? Hivi wewe unajisikiaje kuwa kila siku unakuja na kuondoka? Unakuja dakika mbili unaondoka. Mimi nitapata wapi muda mzuri wa kuwa na wewe mpenzi wangu eti?
Kuna jambo lazima uwe unakumbuka. Nafikiri wakati na kuapproach wewe niliwahi kukuambia kwamba nina mke. Si umenielewa vizuri? Kwa sasa hivi mke wangu ananihitaji, natakiwa kuwa nyumbani.
Kwa hiyo mke wako anakuhitaji. Mimi si chochote kwako, si ndio? Mimi sina thamani. Huyo mwanamke wako ndio bora zaidi. Kwani Lichi mimi nimekukosea nini? Makosa gani ambayo nakufanyia makubwa sana anafanya mimi unilipe haya? Hata kama unanipatia pesa, unanipa kila kitu. Mimi nahitaji unipe muda. Nahitaji moyo wako, nahitaji mapenzi ya dhati kutoka kwako. Sipendi unichukulie mimi kama mchepuko wako tu. Hata kama ni kweli mimi mchepuko, basi hata heshima kidogo tu. Nipe hata heshima kidogo tu Lichi. Tafadhali usinifanyie hivyo.
Zarina, elewa ninachokuambia. Wewe ubaki kuwa mchepuko tu. Sio, umenielewa? Alafu zingatia kuna vitu vingi sana nakupa. Nimekupangia nyumba, nakupa pesa, nakupa kila unachokitaka. Unahitaji tena muda. Hivi huu muda ambao mimi nakuja hapa hautoshi?
Lichi, pesa sio kila kitu kwangu. Mimi sihitaji pesa zako. Nimekwambia Lichi, mimi nakuhitaji wewe, sio pesa Lichi. Hebu nielewe basi.
Nafikiri tunaweza tukazungumza hapa mpaka kesho kutwa na mazungumzo yetu yasiishe. Nachotaka kukwambia, kaa kwenye nafasi yako. Alafu jambo lingine, usipende kujikompea na watu wengine. Si umenielewa? Huo muda ambao unauhitaji wewe kwa sasa natakiwa niende kwa mke wangu nyumbani. Si umenielewa? Muda wako umeisha. Si umenielewa vizuri? Hebu kwanza jaribu kulizingatia hilo. Kitu ambacho natakiwa ukielewe, yule atabaki kuwa mke wangu tu na wewe utabaki kuwa mchepuko tu. Sijui umenielewa vizuri? Siku njema.
Mapenzi yananichanganya sana kichwa, mapenzi yanautesa wangu mimtima, mapenzi yananichanganya sana kichwa.
Wife, sasa hivi ni usiku. Huu ni muda wa kulala. Unachati na nani?
Nilikuwa nachati na mke mwenza.
Mke mwenza? Mke mwenza ndo nani?
Mchepuko wako.
Mchepuko wangu mimi? Wewe unajua mchepuko wangu mimi?
Mume wangu, kwani mimi kuna ubaya kumjua mke mwenza? Eti.
Yaani katika vitu sijawahi kuvifikiria ni hicho ambacho leo umekizungumza. Mke mwenza, sijui mke mwenza, sijui mchepuko. Basi sijakuelewa kuna kitu gani unaficha hapa kwenye simu?
Mbona kama umemind hivi? Vipi? Alafu mume wangu, mimi nilikuwa nakutania tu, lakini hii kitu kama iko serious.
Hata kama ni utani, utani hawezi kuja kwenye swala la serious kama inakuuliza unachati na nani?
Nilijua tu kwamba hili swala alimuhusu shemeji Zwudu tu, mpaka wewe.
Nililijua litakuja kutokea hili ninaloliona sasa hivi.
We. Alafu mimi usinifananishe na Zwudu. Sijui umenielewa vizuri. Zwudu yule ana maisha yake. Mimi sipo kabisa kwenye hiyo michezo yake. Yaani usione mimi niko karibu naye hivi tunazungumza na nini, tunapiga story, nafanya kazi naye pamoja, ni mtu wangu wa karibu hivyo. Sina issue naye yoyote. Haya. Onyesha wewe unasema mchepuko wangu, onyesha nione.
Hauamini nini mume wangu? Au nimpigie tuongee naye hapa?
Umpigie nani sasa?
Mke mwenza.
Sasa wakati unampigia saizi huu usiku tunazungumza, au mchepuko sijui nani unazungumza, umpigie ili weje? Kuna kitu unaficha kwenye hii simu. Na hiki kitu wife nikija kugundua hatutaelewana. Nakwambia ukweli. Mimi nalala na sitaki uchati tena.
Nataka uniambie, usiku kucha mke wangu alikuwa anazungumza na mwanaume kwenye simu. Huyo mwanaume ni nani?
Mwanaume?
Unajifanya hujui? Hii siri wewe unajua. Leo utaniambia.
Zwudu!
Oh, karibu sana.
Asante. Jana uliniambia huwezi kunisaidia. Na tena ukaniambia mapenzi huwa hayashauriwi. Sasa vipi leo unanipigia simu na kuniita nyumbani kwako?
Relax brother. Unajua, baada ya kukaa na kufikiria sana, nikagundua kwamba napaswa nikusaidie katika hili jambo. Yote kwa yote, nina surprise yako leo.
Surprise?
Yes, of course.
Okay. Ndo nimekuja.
Jamani raha, nasikia raha. Leo ukitachi touch my body, nasikia raha. Ni mwenzako, yani kwako nimefika, ukinigusa yani kama umenishika, penzi lako yani tamu kama pizza, kwa kweli unajua kunichombeza.
Unajua, siku zote katika mapenzi hakunaga mshauri sahihi, bali mshauri sahihi katika mapenzi ni wawili wapendanao.
Jamani raha, nasikia raha. Leo ukitachi touch my body, nasikia raha. Ni mwenzako, yani kwako nimefika, ukinigusa yani kama umenishika, penzi lako yani tamu kama pizza, kwa kweli unajua kunicho.
Inawezekana hawa wawili wapendanao hakupata nafasi ya kukaa chini na kuzungumza matatizo yao, lakini kama wangepata hiyo nafasi, basi matatizo yao wangemaliza wao wenyewe. Nimekaa na ndugu yangu PD4, nimemsikiliza vya kutosha.
Lakini pia Salama, nimekusikiliza na nimekuelewa. Kitu ambacho nimegundua kwenu nyinyi, mnahitajika kupewa muda. Kwa hiyo kama hamtojali, ningeomba mzungumze nyinyi wenyewe na mfikie mwafaka wa matatizo yenu.
Mapenzi yanautesa wangu mtima, mwenzenu nina kidonda, hiki kidonda sijui lini kitapona.
Angalizo, msije mkafanya maamuzi katika hali ya miemko. Na mimi binafsi nitakuwa mfuasi wa maamuzi yenu. Yaani maamuzi yote yale ambayo mtaamua, mimi nitayakubali.
Ina maana yule kijana ndiye anayetembea na mke wangu? Kwa hiyo mke wangu ameitumia njia hii kama fimbo ya kunichapia. Kwenye hili amenifedhesha sana. Hapa lazima nifanye kitu. Nitafanya kitu.
Halo?
Mambo vipi?
Poa, mzima?
Mimi mzima tu. Sijui wewe.
Ah, mimi mzima. Sasa PD4. Mimi nishajiandaa hapa, ndo nataka kutoka hapa nyumbani. Sasa nilikuwa naomba tukutane kwa Mwarabu pale maeneo ya Kaomba Ba.
Sawa, natokea sio muda mrefu.
Aya, poa, usichelewe.
Sawa.
Jamani, raha nasikia raha leo ukitachi touch my body nasikia raha. Ni mwenzako, yani kwako nimefika, ukinigusa yani kama umenishika, penzi lako yani tamu kama pizza, kwa kweli unajua kunichombeza. Oh my love, kuna vitu vikinipanda mwilini, wewe ndo unayenituliza, kukuacha wewe haiwezekani, kwako mimi ndo nishafika. Kuna vitu vikikupanda mwilini, mimi ndo ninayekutuliza.
PD4, nimeongea na Shem Tasha, ameniambia ukweli wote. Kama ulivyoshindwa wewe kukaa mbali na mimi, hata mimi nimeshindwa kukaa mbali na wewe. Nakupenda sana. Kuwa mbali na wewe najiona mpaka kilo zangu zinapungua. PD4, katika mtihani ulioshindwa kufaulu ni kukosa penzi lako.
Nakupenda sana.
Salama. Lakini hata mimi nakupenda sana. Lakini kwa kuwa wazazi wako hawahitaji wewe uishi na mimi, basi ni vyema tu tukaachana.
Mapenzi yanautesa wangu mimtima, mwenzenu nina kidonda, hiki kidonda sijui lini kitapona.
Kwa sababu mimi kuwa na wewe ni sawasawa kuilazimisha maji kupanda mlima, ingawa ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi naona ni vyema tu tukaachana.
Hapana PD4. Ukisema hivyo unakosea. Mimi najua unanipenda. Na mimi nakupenda wewe. Na nakuhakikishia nitafunga ndoa na wewe PD4.
Tunapendana, tumeshibana, tunapendana, hatutoachana, tunapendana.
Utafunga ndoa na mimi? Na vipi kuhusiana wewe na Sadi?
Nisikilize mpenzi wangu. Naomba unipe muda kidogo. Nimuaminishe Sadi kwamba simpendi na simuhitaji kwenye maisha yangu. Ila wewe ndo chaguo langu sahihi. Nakupenda PD4.
Niacha mimi haiwezekani, wendo kwangu ushafika.
Naomba uniamini.
Tunapendana, tumeshibana, tumeshibana, tunapendana, tunapendana, hatutoachana, tunapendana, tumeshibana, tunapendana, tunapendana, hatutotengana.
Kwani unaingia ndani bila hodi? Unataka kunibaka tena?
Humu ni kwangu, naingia muda wowote ule.
Lakini dada amekukataza kuingia humu.
Hivi unapata wapi ujasiri wa kunijibu hivyo? Okay, naomba nikuulize kitu. Wewe ndiye unalala na mke wangu humu ndani. Mke wangu huwa anaongea na nani nyakati za usiku? Nataka uniambie, usiku kucha mke wangu alikuwa anazungumza na mwanaume kwenye simu. Huyo mwanaume ni nani?
Mwanaume?
Unajifanya hujui? Hii siri wewe unaijua. Leo utaniambia.
Zwudu!
Tunapendana,
Hakika niwapongeze sana kwa maamuzi ambayo mmechukua. Hakika hayo ndio mapenzi sasa. Bibi anatabasamu, bwana anatabasamu pia. Unajua suluhu nzuri katika mapenzi ni ile inayofikiwa na wapendanao wenyewe. Lakini mtu mwingine akaja akaleta suluhu, hiyo suluhu haiwezi kuwa bora hata siku moja. Kwa hiyo nimetokea kupenda sana hiki nilichokiona hapa. Hongereni.
Mimi nashukuru sana blaza kwa kunirejeshea huyu, kwa sababu
PD4. Naelewa kila kitu, wala haina haja ya kujielezea sana. Shemeji, hivi ulimwendea wapi huyu kijana? Maana sio poa. Umemweka hapa.
Pamoja na mambo yote yale uliyomfanyia, bado unaona haitoshi. Umeamua uje umbake humu ndani, si ndio?
Nisikilize wewe mwanamke. Habari zako zote ninazo. Umeamua kufanya kosa kwa kulipiza kosa, si ndivyo? Umeamua kulipiza kosa kwa kufanya kosa.
Ananichiti, ananisaliti, kwake sishauliki, labda mwenzangu kashanilia vijiti, ndo maana nabaki kwenye duara, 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 duara.
Sasa basi nitakuonyesha.
Zwudu, mwanaume gani? Mbona sikuelewi?
Unielewi? Kwa taarifa yako, huyo mwanaume wako mimi namjua. Sasa basi, wewe na huyo mwanaume wako nitawaonyesha. Nitawaonyesha.
Ananichiti, ananisaliti, kwake sishauliki, labda mwenzangu kashanilia vijiti, ndo maana nabaki kwenye duara, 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 duara. Ziko wapi?
Kwa hiyo Kidawa, mmeona kufanya chumbani kwako haitoshi, mmeamua kuja chumbani kwangu sasa.
Hapana dada, mmeweka ameingia ndani bila hodi. Ulipotoka tu yeye kaingia.
Eti mume wako ameingia bila hodi. Kwa hiyo alivyoingia wewe ulishindwa kupiga kelele? Na kuuliza ulishindwa kupiga kelele? Kwa hiyo mimi nisingekuja, mngebimbili sana hadi kwenye kitanda changu. Kwa hiyo ulikuwa unaona raha jinsi anavyokushikashika, si ndio? Sina kuuliza wewe. Yaani mimi nachoka na huyu Kidawa.
Hapana dada. Unanikosea. Unanikosea sana. Kama uniamini, kwa nini ulinileta hapa? Iko wapi huruma yako kwangu? Kama umekuwa mtu uniamini, ni bora ungeniacha mtaani. Niwe natangatanga. Kwa nini niishi kwako bila amani, pasipo kuniamini kitu chochote? Mume wako amekuwa kila siku mtu kuniandama, na wewe pia uniamini. Kama ndo hivyo, naomba nirudi nyumbani. Naomba nirudi nyumbani.
Hapana mdogo wangu. Kaa Kidawa. Usilie. Najua nimeongea kwa ukali, lakini ni hasira tu. Naomba unisamehe mdogo wangu, lakini nikushauri kitu. Ukiwa humu ndani
Ukumbuke kufunga mlango. Sawa? Kwa sababu yule ashindwe kufanya kitu chochote. Usilie mdogo wangu. Niahidi kama hutolia tena. Niahidi mdogo wangu hutolia tena. Usilie mdogo wangu, nakupenda.
Ndio. Sasa bwana, kama tulivyoongea na nimefuatilia mawasiliano yake, nimegundua leo ana miadi ya kukutana na huyo kijana hapa. Sasa ninachokiomba, tukae tusubirie. Tutakayemuona naye huyo ndio tutadili naye. Eh?
Sawa. Kuwa mpole. Sawa.
Sadi hawezi kutoa pesa hii. Hii shilingi 90,000 hii, najua kuna ujanja ulikuwa umeufanya. Mimi nimezaliwa miaka mingi bwana.
Ah, mzee wangu. Sio kweli, mimi siwezi kuwa mgaigai namna hiyo. Alafu mbona unanifikiria vibaya?
Unathibitisha kabisa Sadi katoa hela hii?
Ndio.
Basi ngoja nimpigie simu.
Wow. Mambo.
Poa, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa mzima.
Mimi niko mzima sana. Uko poa sana?
Niko poa.
Ah, aisee. Naona umechukua muda mrefu sana. Maana nimekaa nimesubiri, nikaona huyo hawezi kutokea. Bado kidogo tu niondoke.
Hamna bwana, mambo mengi, si unajua tena.
Oh. Ah, okay. Karibu.
Asante sana.
Waiter. Karibu sana.
Asante sana.
Ah, nimefurahi.
Gosh. Taratibu. Sasa basi cha kufanya, mimi nitatoka mlango wa nyuma, wewe utawafuatilia, alafu
Nipe maneno.
Na maneno. Mimi nimeshamsamehe.
Wewe Masalama, mwanao yuko wapi mpaka saizi?
Baba Salama, hivi kwa nini wewe mume wangu kila siku unanilaumu mimi eh? Mimi haya mambo siyataki. Mimi na wewe wote tupo katika lengo moja eh? Mimi mwenyewe huu maskini nilionao ufukara usiutaki. Ninachohitaji mwanangu aolewe na Sadi. Sasa nashangaa wewe kila siku unanigombeza. Jukumu letu mimi na wewe kumchunga huyu mtoto.
Wewe ndio wa kumchunga Salama, kwa sababu Salama ni mwanamke mwenzio. Lakini pia kuna jambo kubwa ambalo tunataka kulifanya hapa la ndoa ya Kokee na Sadi. Leo unamwachia mtoto aende anatembea tembea ovyo, manake nini?
Baba, shikamoo.
We mpuzi, unatoka wapi saizi?
Baba, nimetoka kwa mpenzi wangu PD4.
Pumbavu. Kwa Unataka kunifedhesha wewe?
Unaona unayatafuta Salama? Unamuona babako alivyo hapo? Utakuja kumuua baba yako na upumbavu wako usiosikia wewe. Mume wangu vipi? Vipi baba Salama? Eh?
Kaondoka mwanao.
Kaondoka ndio.
Zungumza naye mwanao bwana. Pango unajua anaweza kaja katuua.
Ina maana wewe ulikuwa unaigiza.
Wewe bwana, bila kutumia akili mwanao atakuwa haolewi. Kwa lakini si atakusumbua tu.
Mume wangu na mambo wewe.
Hebu nenda kaongee naye huko.
Hatari sana.
Huyu mtoto huyu bila kutumia akili atakuwa anavuruga akili yangu. Maana kila wakati PD4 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 hajielewi kwa sababu gani mtoto huyu. Ngoja tutafanya kila njia, lakini lazima ulee na Sadi tu.
Kiukweli nimeshindwa kumfukuza yule mtoto wa watu. Nimeona nimwache tu mpaka atakapojifungua.
Unajua Dorry, maamuzi uliochukua ni makubwa sana. Kwa sababu kama mwanzo aliweza kumbaka na kumpatia ujauzito, na sasa amerudia kosa lile lile la kutaka kumbaka tena. Sasa huoni huyo mtu hashindwi kumfanya kitu chochote huyo binti. Mimi nataka nikushauri kitu. Ninachokuomba umruhusu huyo binti aende tu nyumbani kwao. Lakini pia kama na wewe itakupendeza, utoke tu kwenye ile nyumba. Huyo mwanaume sio binadamu tena, ameshakuwa mnyama. Kuna muda kufanya maamuzi ni kitu kizuri.
Salama. Hivi Salama mwanangu, unatuchukia sana moyoni mwako, si ndio? Unatuona sisi wazazi wako ni wabaya sana, si ndio mwanangu? Lakini nahitaji mwanangu utambue, sisi wazazi wako tunakutakia maisha mema mwanangu. Hakuna mzazi yeyote atakayeombwa mkate na mwanaye akampa jiwe. Na pia hakuna mzazi yeyote atakayeomba samaki na mwanaye akampa nyoka mwanangu. Tambua sisi ni wazazi wako, tunakuhitaji uwe na maisha bora. Sijui unanielewa mwanangu. Mwanangu, wewe mume anayekustahili ni Sadi. Sadi ni mwanamume ambaye ana pesa, ana kila kitu, na ndiye mwanamume atakaye kufanya wewe kuwa mwanamke. Kuwa mwanamke mwanangu ni pesa. Sijui unanielewa? Sihitaji mimi ukosee kama nilivyokosea mimi mwanangu. Hivi huoni kwamba ukiolewa na Sadi mambo yote yatakuwa sawa? Isitoshe mwanangu, wewe mweusi, PD4 mweusi, mkalete mtoto mweusi, hautaki kubadilisha rangi? Angalau mwanangu Sadi kama Mwarabu, kama shombe shombe, utuletee watoto Waarabu mwanangu, mndani ubadilishe rangi. Eh? Hebu naomba unielewe mwanangu.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Vipi baba anavyoendelea?
Baba yako hayuko sawa. Na hivi ameingia chumbani kwake humo, hayuko sawa. Ninachokuomba mwanangu, hizi lawama zote zinanikuta mimi kwa sababu wewe ni mwanamke mwenzangu. Alafu haya ninayoyaongea nataka leo uyashike, ni kwa ajili ya faida yako ya leo na ya baadaye. Uniheshimishe mama yako.
Mamangu kipenzi, mimi nimekuelewa vizuri sana na kuahidi nitafuata hitaji la moyo wako unavyotaka.
Hapo sasa mwanangu, umejua kunifurahisha. Na wewe ndio Salama ambaye ninakuhitaji. Mwanangu, hapa nimefurahi. Baraka zote za kwangu zipo kwako mwanangu.
Sawa mama.
Umejua kunifurahisha mwanangu.
Mapenzi yanautesa wangu mtima, mwenzenu nina kidonda, hiki kidonda sijui lini kitapona.
Oh. Vipi Brian? Tukusaidie nini?
Nyie ni wapenzi, sio? Mnapendezana. Good. Naweza kujumuika na nyinyi? Mhudumu. Be, nini wewe umekaa tu hapo, njoo.
Nakuja.
Oh, ni mtu amekaa hapo.
Unajua wewe ni kaka yangu, wewe ni ndugu yangu, umefanya vitu vingi. Kuna kitu kimoja labda ni ukielewe. Wanasema kama ikitokea siku ukawa unapenda sana kula chakula cha mgonjwa, kuna jambo lazima likukute. Kama akipona huyo mgonjwa, wewe utakufa, na kama akifa utakufa pia. Sijui umenielewa vizuri? Kaka, tumefanya mambo mengi sana mimi na wewe, lakini kuna baadhi ya vitu unakurupuka mno, yaani mpaka nashindwa kukuelewa wewe. Kweli umesoma, una elimu yako na unafanya hivyo vitu, sipati picha kwenye hilo. Inakuwaje hapa?
Una maana gani? Hebu nyooka Mr. Rich.
Maana yangu ni hii, mwizi akiiba huwa anafurahi sana, lakini huwa anachukia sana kama yeye akiibiwa, na huwa anazungumza mambo mengi sana kwa sababu tu yeye ni mwizi. Wewe ulimkosea shemeji, sasa imefikia hatua unaona kila mtu mbaya kwa kila alichokifanya. Na sisi umenielewa vizuri hapa.
Babangu.
Ndio.
Siku ya leo tuseme ni bahati kubwa sana ambayo imetokea katika siku ya leo. Labda nisiongee mengi kwa sababu sasa mzee wangu maneno matupu. Vunji mfu. Hivi ni kumbe huko. Kumbe sio za kwangu. Chukua hela hizi mzee wangu. Mzigo huo. Hebu angalie mzee wangu. Sasa baba.
Ndio.
Ukweli ni kwamba yani hautawahi kupata mkwe kama Sadi. Kama endapo utajichanganya muache Sadi, bwana utakuwa umeachana na bahati moja ambayo haijawahi kutoka kwenye maisha yako. Kama anaweza kutoa pesa nyingi namna hiyo, basi amini kwamba kuna siku atakuja atakata mtama nyumba hii, atasimamisha bonge la gorofa. Hivyo mzee wangu, yani hana baya Sadi. Yani Sadi ni mwanaume, lakini sisi wengine si watoto wa kiume. Ila Sadi.
Kwa hiyo hela hii amekupa Sadi?
Ndio. Katoa hiyo hiyo.
Ametoa hela hii?
Sasa mzee hiyo hiyo kanihesabia 90,000. Kasema mpelekee hiyo mzee wangu.
Mr. Rich, mimi nimezaliwa kuitumia dunia na sio dunia kunitumia. Na ifike wakati simba abaki kuwa simba na paka abaki kuwa paka.
Kaka, hata simba kuna wakati huwa anakimbia kwa mnyama mdogo kiasi. Hupaswi kufanya hivyo unavyofanya kwa sababu wewe ni simba. Maisha hayaendi hivyo. Sasa una uhakika gani kwamba yule kijana na mahusiano na shemeji?
Uthibitisho gani unaohitaji? Tumemkuta bichi tukiwa mimi na wewe kwa macho yetu manne tumeshuhudia. Bado mimi nimemkuta baa. Labda pengine unahitaji tumkute guest.
Lakini nataka nikwambie jambo moja. Kila jambo ukiwa unafanya kwa staili hiyo, brother, huwezi kufika. Wewe umesoma. Tumia akili. Usitumie nguvu. Mimi rafiki yako sana. Hakuna jambo unalifanya bila kunishirikisha. Lakini kwenye hili bro, umeenda tofauti. Na hapo uko tofauti. Hebu jaribu kurudi kwenye njia nzuri ambayo itakufanya wewe uirudishe familia yako na ishi vizuri. Si umenielewa? Kuna muda ifike ubadilike.
Sadi hawezi kutoa pesa hii. Hii shilingi 90,000 hii, najua kuna ujanja ulikuwa umeufanya. Mimi nimezaliwa miaka mingi bwana.
Ah, mzee wangu. Sio kweli, mimi siwezi kuwa mgaigai namna hiyo. Alafu mbona unanifikiria vibaya?
Unathibitisha kabisa Sadi katoa hela hii?
Ndio.
Basi ngoja nimpigie simu.
Sikia mzee wangu. Hebu acha tu nizungumze ukweli kama jinsi ulivyo.
Ah, zungumza.
Sawa? Nimeumbuka mimi.
Haya, sema.
Ni kweli kabisa mzee wangu, kutokana na shida za hapa na pale, mimi mwenyewe na vipengele kibao, si unajua? Nilijikuta nimechukua 10,000 nimeipunguza mzee wangu.
Kosa lako unalijua wewe.
No?
Kosa lako unalijua.
Hapana.
Wewe ungeileta kwanza kama ilivyo shilingi 100,000. Halafu mimi nikukadiria kukupa wewe. Lakini ulichokifanya wewe kuikata tu moja kwa moja, mimi nilijua tu. Kwa sababu mimi nimezaliwa miaka mingi, najua kuna mchezo tu lazima ucheze. Sasa shika shilingi 10,000 ikusaidie.
Asante mzee.
Karibu.
Mpaka sasa hivi ninavyokuambia, hata mimi mke wangu ameshaanza kwenda tofauti. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya tabia ambazo umekuwa ukizifanya. Wewe ni ndugu yangu, ni mtu wangu wa karibu. Hivyo basi, anaamini kwamba hicho ambacho unakifanya wewe hata mimi nafanya. Sijui unanielewa vizuri? Kwa mimi niko hapa kwa sababu tu ya kukuweka sawa kwenye hili.
Rich, labda niseme kitu kimoja hivi, wewe ni ndugu yangu, tumefanya vitu vingi, lakini kuna baadhi ya vitu hivi kama vilivyo ndugu yangu. Na ninafanya haya yote kwa sababu huyu ni mke wangu, tena wa ndoa, na nampenda. Hata mwenyewe fikiria ni jinsi gani inaniuma. Beba, vaa viatu vyangu bwana Rich. Leo paka paka tu maskini yule asiyejiweza. What?
Alafu ukitaka kufanya jambo hebu tushauriane kwanza. Si umenielewa kaka?
Okay.
Mimi nafurahi kusikia hivyo. By the way, tunafanyaje sasa?
Karibu sana.
Asante mzee wangu.
Habari za nyumbani?
Salama. Shikamoo baba.
Marahaba, kwema?
Safi zako.
Vipi, tukuandalie chochote kitu ili uweze kutoa kinywani?
Hamna mzee wangu. Sio na shaka. Nilipotoka huko nimemaliza kila kitu.
Baba, usiogope.
Uwe na amani mzee wangu.
Nyumbani kwako hapa.
Wala usijali, nafahamu kabisa hapa ni nyumbani. Uwe na amani kabisa mzee. Mimi niko tayari.
Karibu sana baba.
Haya, asante.
Samahani mzee wangu.
Ndio.
Kuna mzigo nimempa kijana wangu awasilishe kwako. Sio amekupatia?
Amenipatia. Umefika mzigo baba. Umefika.
Shilingi ngapi?
Amenipa shilingi 100,000.
Wote kamili umeenea, wote kamili umejaa mpaka na ziada nimeongeza wote umeenea.
Kama amekupatia 100,000 haina shida.
Ah, Sadi. Hivi umefikia stage unani uniamini na wewe rafiki yangu? Wewe mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu, eh? Iweje leo mzigo mdogo kama huo unaanza kunihisi vibaya? Umekuwa ukiniagiza mizigo mikubwa mikubwa kama milioni 3, milioni 4, eh? Muda mwingine mpaka milioni 10, eh? Leo 100,000 tu unanidiscuss. Ah.
Bana, kwa kweli.
Sawa. Kwa kuwa umeona kwamba mimi siwezi kufikisha mzigo kamili. Sawa. Si umeona mimi nina tamaa. Yaani mimi nimekuwa fisi. Siwezi kufikisha mzigo uliokamilika. Poa.
Mzigo umefika baba, wala hamna shida.
Ni kweli Samba, lakini sikuwa nataka uhakika kwa mzee.
Karibu.
Hivi una akili kweli? Eh? Yaani upo lazima kupoteza maisha yako kwa sababu ya mwanamke? Si uachane naye. Kama unajitaka ili utoke ukiwa salama hapa ni kusema ukweli. Wewe mjinga sana kumbe. Mwanaume anang'ang'ania mapenzi. Wanawake wameisha.
Karibu.
Ndosa, mambo?
Poa. Wewe umefuata nini hapa?
Nimekufuata wewe mpenzi.
Alafu tambua kuwa wewe ni mke wa mtu na ni mara kadhaa nakukataza kufika hapa nyumbani kwangu, lakini umekuwa king'ang'anizi. Na nilishakwambia hapa nyumbani kwangu usikanyage. Haya, umekuja. Kama mume wako anakufuatilia nyuma, huoni kama utakuwa umenisababishia matatizo mimi pamoja na wewe?
Mapenzi yanautesa wangu mtima, mwenzenu nina kidonda, hiki kidonda sijui lini kitapona. Huyu ninampenda.
Ndosa, najua fika kwamba mimi ni mke wa mtu, ila kitu ambacho ukijui, muda wote nakufikiria wewe. Naomba utambue kwamba unaishi kwenye moyo wangu Ndosa. Yaani inafikia hatua nipo na mume wangu kitandani, lakini namchukulia kama dada yangu vile. Muda wote nakufikiria wewe Ndosa. Nashindwa kumove on Ndosa, kwa Sababu bado una survive kwenye moyo wangu na akili yangu pia. Ndosa, wewe ndo dereva sahihi wa safari yangu, ambaye unahakikisha abiria wako anafika salama salimini. Nakupenda Ndosa.
Nisikilize Naira, hata simba anayefugwa katika zoo huwa wanamweka mbali sana na binadamu, huwa wanamtengenezea keji nzuri ili simba huyo asiweze kutoka kwenda kuwazuru binadamu. Lakini kama itatokea binadamu akaingia kwenye keji ya simba na kukawa hakuna binadamu mwingine wa kumtetea, basi mara nyingi huyo binadamu anakuwa chakula cha simba.
Unamaanisha nini Ndosa?
Wewe leo umeingia kwenye keji ya simba na hakuna mtu wote hapa wa kukutetea, utaliwa.
Oh. Taratibu Ndosa. Sitaki bana.
Hello Mr. Kosh. Hello Mr. Kosh.
Yes, habari.
Salama bwana.
Ndio boss, nilikuwa nakurudishia mrejesho kwamba ile kazi tumeikamilisha na ilipo tayari tushamteka.
Safi sana. Tayari mshamteka? Okay. Mpo kwenye area ipi? Nafika hapo sasa hivi. Ngoja nijiandae.
Kila siku tunaishi kwa mashindani, kuna siku tunaishi hatuelewani, mabaya yake yote nayaficha ndani.
Baba Salama, mume wangu, nimekuita hapa, kuna jambo zuri sana mwanao anataka kukwambia. Naamini hilo akikwambia litakufurahisha moyo wako. Sasa kwa kuwa mimi ni mjumbe mwenyewe, yupo hapa mwanao atakwambia.
Unajua mke wangu, mimi ni mwanaume. Mshaanza kukaa vikao vyenu vya kike kike hivi ambavyo mimi naviona kama vikao vya kipuuzi tu. Ninachotaka mniambie kile mlichoniitia ili nijue.
Salama, mwambie babako.
Baba yangu kipenzi, mimi nimekaa, nimetafakari, nimeona nawakosea sana wazazi wangu, na pia nahitaji ile amani ya nyumba yetu tuliokuwa nayo. Nimejiona ni mjinga sana kuwapinga nyinyi wazazi wangu. Baba, mimi nimeridhia kuolewa na Sadi.
Salama mwanangu, hivi maneno hayo unayazungumza yanatoka moyoni mwako au ulitumwa useme hivyo?
Baba yangu mzee Tiko, mimi nimekubali kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu. Nimeridhia kabisa Sadi anioe.
Salama mwanangu, yaani leo umenifurahisha sana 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 kwa maamuzi uliyofanya hayo. Nimefurahi vibaya sana. Tena nitakutafutia na zawadi mwanangu.
Tunapendana, tumeshibana, tunapendana, hatutoachana, tunapendana.
Ni nani huyo ambaye mmemteka?
Unajua mke wangu, Huyu ni kaka yangu kipenzi sana, anaitwa Abdulkarim. Yeye ni story writer, pia ni director mkubwa sana hapa nchini kwetu. Kisha direct tamthilia mbalimbali. Sasa alikuwa na project yake mpya ambayo ilikuwa inahusiana na mambo ya utekaji. Kitu sichojua mke wangu na mimi pia ni na ueledi mkubwa sana kwenye hiyo engo. So aliniomba nimsaidie kimawazo ni jinsi gani tunaweza tukaliumba hilo tukio likaleta maana kwa jamii. Hivyo basi nahitaji kwenda kuonana naye ili tutengeneze vizuri.
Sasa huoni huyo mtu hashindwi kumfanya kitu chochote huyo binti. Mimi nataka nikushauri kitu. Ninachokuomba umruhusu huyo binti aende tu nyumbani kwao. Lakini pia kama na wewe itakupendeza, utoke tu kwenye ile nyumba. Huyo mwanaume sio binadamu tena, ameshakuwa mnyama.
Okay. Vipi jikoni uko tayari?
Tunapendana, tumeshibana, tunapendana, hatutoachana, tunapendana, tumeshibana, tunapendana, forever hatutotengana.
Kidawa. Kidawa.
Abe dada.
Kidawa.
Abe.
Kidawa mdogo wangu, naomba ujiandae twende kijijini.
Kwa nini dada?
Nimemsikia shemeji yako akiongea na simu kwamba kuna mtu anahitaji kumteka.
Kumteka?
Naomba ujiandae twende kijijini mdogo wangu. Fanya ujiandae na mimi naenda kujiandaa. Sawa?
Karibu boss.
Karibu bosi.
Sadi. Sadi ni ndugu yangu. Sadi ndugu yangu, tumetoka mbali sana. Nisamehe sana ndugu yangu. Mimi niko radhi kukuachia Salama wako Sadi. Muoe tu. Nendeni mkafunge ndoa, mimi niko radhi kuachia. Naomba nifungulie tu.
Tulia wewe. Usikia wewe. Wewe ungejua wewe ungetembea na wake za watu. Nisikilize. Wewe unaleta ugaigai uchenjeu. Sisi tunakuletea utaira.
Mr. Kosh. Mbona inanitatiza kidogo? Kwa nini huyu kijana anaita mimi Sadi? Na huyu Salama ni nani?
Unajua huyu dogo ni kawaida yake kutembea na wake za watu. Yeah. Na katika uchunguzi wangu nimeona kuna mke wa rafiki yake anatembea naye. Kwa hiyo ndio anaona alomteka leo hapa. Yeah.
Okay, sawa. Mimi nipo na wazo hapa. Mimi naomba tusimamie kwenye huu mstari. Aendelee kuamini kwamba aliyemteka ni Sadi na si mimi. Halafu Nimtumie huyu Salama kurejesha ndoa yangu, kwa kuwa kuna uwezekano wa kumwaminisha mke wangu kwamba mwanamume aliyempenda ana mwanamke mwingine. Imekaaje hapo?
Iko vizuri. Kwa hiyo niachie kila kitu nitamaliza. Yeah.
Okay, kingine mimi ningekuomba halafu ningekuomba uendelee kumpiga ili tuweze kupata mengine mengi zaidi yaliyojificha.
Sawa, haina shida. Yeah. Atasema.
Okay, we can go. Okay. Yes.
Babe. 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 Naila. Naila. Amka basi. Naila. Naila. Amka basi. We Naila. Naila. We Naila. Acha masiala basi. Naila. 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 We Naila. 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 Hey. We Naila. Wezi kufa bwana Naila. Amka basi. Naila. Amka basi mpenzi wangu Naila. Naila. Amka. Kia Mungu mimi nakupenda Naila. Usinitie basi Naila, mimi nakupenda kia Mungu.
Atakuwa ameenda wapi?
Naila. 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 Amka basi. Amka basi, mume wako anakupigia Naila. Naila.
Naila. Oh, Naila. Naila, amka. Amka basi ongea na mume wako, mimi siwezi kumjibu. Naila. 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 Amka. Naila, amka. Naila, amka. Naila, amka basi. Naila. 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 Amka basi Naila, ongea na mume wako Naila. Naila, amka. Naila. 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 Ah. Naila, amka. Amka basi ongea na mume wako. Naila, nakupenda. Mimi sina cha kumjibu mume wako. Naila, jamii nitajieleza nini mimi? Naila, amka Naila. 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 Naila.
Hivi una akili kweli? Eh? Yaani upo lazima kupoteza maisha yako kwa sababu ya mwanamke? Si achane naye. Kama unajitaka ili utoke ukiwa salama hapa ni kusema ukweli. Wewe mjinga sana kweli. Mwanaume anang'ania mapenzi, wanawake wameisha.
Sikia mdogo wangu, naomba utuambie ukweli. Ongea ukweli kama unatembea na Salama. Na kama kuna mwanamke mwingine yoyote unatembea naye, mwingine yoyote unatembea, mwingine yoyote.
Mwingine yoyote unatembea naye, ongea.
Ongea, ongea.
Huyu ninampenda, ila ya kosa penzi langu kalitenda. Kila siku tunaishi kwa mashindano, kuna siku tunaishi hatuelewani. Mabaya yake yote nayaficha ndani, ila siri zangu zote zipo kwa jirani. Ila yote tisa kukosa kosa ya msamaha, niombe mimi yote lofanya kwake ye, lakini ana shukurani. Ananichiti usiku mchana, ananisaliti kwake sishauliki, labda mwenzangu kashanilia vijiti. Ananichiti, ananisaliti, kwake sishauliki, labda mwenzangu kashanilia vijiti, ndo maana nabaki kwenye